12.
Ndio.
Akasema Mheshimiwa Spika, kuna mbunge hajavaa.
Ah.
Mheshimiwa Spika, kuna mbunge hajavaa. Sababu bungeni kanuni zinaruhusu.
Nini sasa?
Kuna mbunge bungeni kuna mavazi yake. Ukimwona mbunge amevaa kanzu, hajavaa kibarakashea, unasimama.
Na koti. Na koti.
Mheshimiwa Spika, kuna mbunge hajavaa.
Kibagalashea na koti.
Uruhusiwi kusema hii ni nini?
Hajavaa tu.
Unasema hivyo hivyo hajavaa ili kila mmoja ajitazame.
Basi. Kwamba hajavaa nini?
Akishajiona mimi basi tafuta kwenda pesa kichwani.
Anavaa.
Alafu baadaye kaja ikaonekana kwamba ile nguo ilikuwa sahihi tu.
Ah, mimi katika hajavaa. Ah. Sasa mimi ambacho nakikumbuka ambacho kinanisikitisha na kinanipa majonzi katika bunge la 12 ni kumpoteza ndugu yangu akiwa amekuja kutembelea bunge na bajeti ya mdogo wetu vile vile, ndugu yangu Ali Hamidu Aweso ambaye alikuja katika bunge la 12.
Haina baya.
Siku ya kwanza alipata bahati ya kuingia bungeni, siku ya pili akafariki akiwa hotelini.
Na alifia bungeni. Afia hotelini. Kwenye hiyo hoteli tutamkumbuka Mungu mwenye wali wako.
Yani inanisikitisha paka leo. Kwa bunge la 12 sitolisahau katika hilo.
Kwa hiyo unakumbuka hilo tu.
Ni kubwa sana. Unafikiri ni kazi ndogo kumpoteza ndugu yako?
Ili bunge ndio lililosababisha sasa hivi mambo yamekaa vizuri pale bandarini.
Okay.
Bunge hili la 12 ndio lililopitisha mkataba ule wa kuwapa ndugu zetu wa DP World.
DP World, yes.
Sasa hivi umeona mapato yameongezeka bandarini. Bunge la 12, mbona mkumbuki vitu hivi?
Yameongezeka ya. Lakini bunge hili la 12 si lipitisha pia ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, si ndio?
Hebu kumbuka mambo mazuri. Na kusikiliza.
Lakini bunge hili ndio limefanikisha miradi ya kimkakati mingi ikiwemo mwendokasi pia. Kwa ni bunge ambalo tutalikumbuka kweli kweli.
Lakini ile ilianza tangu lile.
Lakini si ndio mwendelezo wake si ndio unakuja kufanyika hapa kwa vyake.
Ili tulikumbuke kama ili tulikumbuke kwa vyake.
Okay, sawa.
Sasa vyake wenyewe unavijua. Swala jingine ambalo utalikumbuka ambalo labda alikuwa anazungumziwa alikuingia ndani ya bunge.
Kuna swala gani lingine ambalo
Umeshaanza kuleta matatizo. Tuachane nayo habari. Wewe unajua wewe.
sawa. Kwa kuna mengi ambayo
Akishaanza kuzungumzia habari hizo unajua hapa anataka kuzungumzia nini huyo Marikogi? Yale masuala ya anipishe.
Sawa.
Akishaanza kuzungumzia mambo hayo, anaanza kupoteza kumbukumbu. Mwisho utashangaa naye mwenyewe anapotea. Huyo Uncle BK. Oh, tuendelee. Kabisa tunakuhitaji Uncle BK.
Sawa.
Eka 34 wameingia hapa CRDB Bank na wewe unaambiwa Swaiba Mwana.